وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu Waislamu, ndugu katika iman, katika khutba ya Ijumaa ya leo bimashiati Allahi Taala tutasoma, tutafaidika na kisa muhimu sana miongoni mwa visa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutajia ndani ya Qur'ani, kitabu chake kitukufu. Si mashuhuri sana kisa hiki katika fahamu au masikizi yetu, au pengine si katika visa ambavyo vimeenea kwa wingi katika fahamu za watu wengi, lakini ni kisa ambacho Allah Azza wa Jalla amekikariri ndani ya Qur'an, sehemu mbalimbali za Qur'ani, takriban sehemu tatu. Katika au miongoni mwa matukio ya maisha yaliyomtokea Nabiiullahi Musa alayhi wa ala nabiyina Muhammadin as-salatu wassalam. Kwa sababu ya wakati hatutoweza kuanza mbali katika kisa hiki, lakini tuingie moja kwa moja katika mahalu ashahid. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa amri Nabii Musa alayhi salam ende akaonane na Mola wake, ende akakutane na Mola wake azungumze naye katika sehemu maalum, wakati maalum aliyopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Nabii Musa akaitikia amri hiyo, akenda kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ili kwenda kupokea yale maneno ambayo Allah Azza wa Jalla amemtayarishia katika sheria na wahi ambao amemkusudia Nabii Musa alayhi salam. Qur'ani tukisoma katika surati Taha inatuambia kwa Musa alayhi salam alikwenda haraka, alifika kwa haraka na mbio sehemu ile ambayo Allah Azza wa Jalla alimtaka aje. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza Nabii Musa, mbona umekuja haraka hivi? Umewacha watu wako ukaja kwangu kwa haraka na mbio. Swali linasema katika Qur'ani, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, umewacha watu wako ukaja kwangu kwa haraka ya Musa. Musa alayhi salam akamjibu Mola wake swala hili akamwambia, hum ulai ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litarda, watu wangu ndio hawa ambao wako nyuma yangu, na mimi nimeitikia kwako, nimekuja mbio na haraka ili upate kuwa radhi nami. Allah subhanahu wa ta'ala akamsomea Taurat, akampa sheria ya Taurat ambayo sheria hiyo ikawa imeandikwa katika alwah. Akapewa Nabii Musa alayhi salam zile lauh zilizokuwa mle ndani yake kulikuwa na sheria ya Taurat. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-Samiri. Kisa kinaanza hapa kwamba hao watu wako uliowaacha nyuma, ewe Musa, wewe umekuja hapa kwangu kupokea Taurati, watu wako na wafuasi wako Bani Israila uliowaacha nyuma tumekwisha kuwapa mtihani, tumewafanyia test katika imani zao, tumewatesti katika akida zao, lakini wamefeli. Na sababu yao ya kufeli ni kwamba adallahum as-Samiriyu. Kuna jamaa mmoja jina lake aitwa As-Samiriyu. Huyu ndiye aliyewapoteza watu wako wote. Kipindi kile tu Musa alayhi salam alipokwenda kwa Mola wake kupokea Taurat, kipindi hiko peke yake kilikuwa kinatosha Samiri kuwapoteza Banu Israila wote na wafuasi wa Nabii Musa. Samiri kuweza kufutilia mbali yale mafunzo yote ambayo Musa alayhi salam alikuwa ameyafundisha, aqida ambayo ameijenga, imani ambayo ameisomesha ya upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye anastahili kuabudiwa. Asamiri ameyafuta yote kwa muda mdogo sana. Ule muda ambao Nabii Musa alikwenda kwa Mola wake, Qur'ani inatuambia ni siku 30, siku 40. Sura nyingine inasema 30, kisha akaongezewa na siku 10, fa atammaha 40. Musa alikwenda kwa Mola wake siku 40 peke yake. Ndio muda ambao ulimtoshea kwa Samiri kufanya kazi ya kuwapoteza watu wa Nabii Musa na kuwatia katika upotofu. Ni upotofu gani aliofanya Asamiri kuwapoteza watu wa Nabii Musa? Qur'ani inaendelea. Musa alayhi salam akarudi mbio kwa watu wake akiwa na ghadhabu na hasira. Farajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Musa alayhi salam akarudi kwa watu wake ikiwa hasira zimemjaa, akiwa na ghadhabu kubwa, akiwa na huzuni kubwa sana ya kwamba mimi hivi leo nimewafundisha Banu Israila miaka yote hii nawafundisha aqida, miaka yote nawasomesha iman, nawafundisha Allah azza wa jalla ni nani, nawafundisha kwamba mimi ni mtume wa Allah azza wa jalla, na isitoshe sikuondoka hivi hivi, bali nimewaachia ndugu yangu Harun awe ni msimamizi wao. Si kwamba nimewaachia tu hivi hivi, siku 40 mimi siko, kwa hivyo wamebaki hawana kiongozi. La, kiongozi yuko ambaye ni Harun ndugu yangu, ambaye nilikuwa nimempa maagizo ya kutosha. Nikamwambia, ewe ndugu yangu Harun, mimi nenda kwa Mola wangu kupokea sheria, kupokea wahi katika miadi ambayo Allah azza wa jalla ameniahidi. Wewe baki na watu wangu wasimamie, ewe Harun. Waangalie vizuri ewe Harun, hawa jamaa wasije wakafanya mambo yasiyofaa. Harun akamwambia, usifanye wasiwasi, nenda, mimi niko. Musa alayhi salam akarudi kwa watu wake. Akaja Musa alayhi salam kwa watu wake, akashuhudia mwenyewe kwa macho yake watu wakimsujudia ndama, mtoto wa ng'ombe waliomtengeneza wenyewe kwa mikono yao. Musa alayhi salam akiwa na hasira, akiwa na ghadhabu, akawauliza, alam ya'idukum rabbukum Alam ya'idkum rabbukum wa'dan hasanan afatala alaykum al'ahdu am aradtum. Je, Allah subhanahu wa ta'ala kwani hakuwapeni enyi wafuasi wangu ahadi nzuri, ahadi ya ukweli, ahadi ya uhakika ya kwamba atakaye simama na tauhid Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa pepo, Allah atamweka pahali pazuri peponi, Allah atamuepushia moto wa jahannama. Mwenye kumtii mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamlipa mema. Hayo Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mimi sikuwapeni ahadi hiyo kutoka kwa Mola wangu? Afatala alaykum alahdu am aradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Ama ule muda mimi niliyokwenda kwa Mola wangu ule umekuwa ni muda mrefu sana, mpaka ikawa nyinyi muda huo umewatosheleza kufanya upotofu huu. Siku 40 jamaa peke yake. Mimi niko na nyinyi miaka na miaka, nimewatoa katika maangamivu ya Firauni. Firauni alikuwa yuko tayari kuwamaliza nyote. Bani Israila wakitajwa Firauni wanamjua Firauni ni nani. Vituko vya Firauni wanavijua, maafa ya Firauni wanayajua, na lau wangeliendelea kuishi Firauni alikuwa anawamaliza wote. Allah azza wa jalla akawaletea nusra kupitia kwa Nabii Musa alayhi salam, akawaokoa wakavuka maji ya bahari, ambayo bahari hiyo ndiyo ikawa sababu ya kuangamia kwa Firauni na jeshi lake. Tukio ambalo Bani Israila wenyewe kwa macho yao walishuhudia wakaona. Hayakuwa ni mambo ya kuambiwa, hayakuwa ni mambo ya kusikia, basi nyinyi nendeni, hawa jamaa sisi tutawaletea adhabu, tutawaangamiza. La, wanaangamizwa nyinyi mkiona, ili wawe ni ibra, ili wawe ni mazingatio. Firauni akisema mimi leo naamini, aambiwa unaamini leo, umechelewa. Kwa hivyo leo hii utakufa maji, na baada ya kufa maji tutakufanya kwamba ni mazingatio kwa wanaokuja, ili kila mmoja ajue kwamba wewe Mungu aina wewe ulikuwa ni Mungu aina gani. Leo hii jamaa, mumefika marhala hii, mumefika hapa ya kwamba leo Mungu wenu amekuwa ni ndama, Mungu wa kutengenezwa na dhahabu mliyemtengeneza wenyewe kwa mikono yenu, mwamsujudia asubuhi na jioni. Hili ni swali Musa ameuliza, ataka jawabu. Swali ameuliza, imekuwaje? Ni mimi nimekaa sana huko nimechelewa, au nyinyi mumekadhibisha yale ambayo mimi nimewahidi? Am aradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi, au mumeaminisha ya kwamba wacha adhabu na hasira za Allah kama ni kuja zije, sisi hatujali. Ni vipi? Hebu nielezeni. Wakatoa jawabu, wakamwambia Musa alayhi salam, ma akhlafna maw'idaka bimalkina walakinna humilna awzaran min zinati alqaumi faqadhafnaha fakadhalika alqa as-Samiri fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Hii ndio jawabu walioitoa kumwambia Nabii Musa. Ewe Nabii Musa, sisi sababu ya kumwabudu huyo ng'ombe tuliyemtengeneza wa dhahabu Hatukukhalifu amri yako kwa kutaka kwetu, kwa kupenda kwetu, la. Ma akhlafna maw'idaka bimalkina, si kutaka kwetu sisi, ni kwa sababu sisi tulitoka kule Misri. Tulipokimbia mji wa Misri kumkimbia Firauni, tulikuwa na dhahabu za Makibti, tulibeba dhahabu zao sisi, tulikuja nazo dhahabu zao. Sasa tulipofika hapa tukaja tukagundua ya kwamba hizi dhahabu ni za watu wa Firauni, si zetu. Na kwa sababu watu wa Firauni walikuwa ni watu waovu, hii mali yao pia ni mali ya uovu, ni mali mbaya, mali chafu, hatufai sisi kubaki nayo. Sasa tukaonelea tuitupe, tuichome. Sasa wakati wa kuichoma, wakati tumezitupa dhahabu hizi kuzichoma, akaja huyu sahibu yetu huyu, jina lake aitwa Samirio, akatwambia, jamani, chomeni hizi dhahabu, lakini mkishamaliza kuchoma mimi natengeza ndama. Samirio akamtengeza ndama, mwana wa ng'ombe. Mwana yule wa ng'ombe baada ya kumtengeneza na dhahabu zilizochomwa zilizotokamana na ufalme na watu wa Firauni. Fa akhraja lahum ijlan, Samirio akawatolea ng'ombe, akawaambia, jamani, dhahabu zenu ndio hizi hapa, nimemtengeza ndama huyu hapa. Ndama mwenyewe ikawa anatoa sauti, lahu khuwar, anatoa sauti la kunguruma. Sasa kila akipuliza sauti yule ndama, jamaa usujudu. Akitoa sauti nyingine, kisha jamaa usimama. Akitoa sauti yule ndama, huu jamaa kokote aliko husujudu kusikia sauti ya yule ndama. Sasa baada ya kuona vile, wote wakasema kwa kauli moja, Bani Israila wote kwa kauli moja, faqalu, wakasema. Anayesema si Samiri. Samiri ametengeneza ndama, Samiri amemtengeneza sanamu, amemtengeneza Mungu anayetoa sauti. Lakini Bani Israila ndio wanaosema maneno yafuatayo. Hawa hawa ambao Allah Azza wa Jalla aliwaokoa na vitimbi vya Firauni, hawa ambao Allah Azza wa Jalla aliwavukisha katika maji wakapita kwa nchi kavu wakafika mji wa salama, hawa hawa ambao Allah Azza wa Jalla amewaletea Nabii Musa akawaneemesha na manna na salwa, akawaneemesha na neema nyingi sana, wanasema maneno yafuatayo kumhusu huyu ndama. Sasa wakasimama jamaa pale mbele ya yule ndama, kila anayekuja kuwamwangalia yule ndama, jamaa wanasema hadha ilahukum, huyu ndama huyu ndiye Mungu wenu. Si hapo tu, wa ilahu Musa, na huyu ndama ndiye Mungu wa Musa, si wenu tu. Huyu Mungu anayewaambia Musa kwamba kuna Mungu ni huyu. Sasa mbona Musa hajawahi kutuambia kwamba Mungu ni huyu? Jawabu iko mbele. Fanasia, Musa alisahau kuambia kwamba Mungu ni huyu. Musa alayhi salam, kulingana na zile pirika pirika zake nyingi, akasahau kutuambia kwamba jamani, Mungu ndiye huyu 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 anayetoa sauti. Allah subhanahu wa ta'ala akajibu maneno haya, afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a, kwani walikuwa hawaoni na hawana akili ya kuzingatia ya kwamba ndama huyu ilikuwa hawezi kuregesha maneno wanayomwambia. Ndama atoa sauti, sawa. Sauti imetoka kwa sababu gani? Kauli za wanazuoni zimetoka.
Kwaingia upepo kupitia kwa mdomo wake, upepo unatoka kupitia kwa farji yake ya nyuma, ndio inatoa sauti. Au ni kwa sababu ya ule mchanga alouchukua Samiri kumtengeza yule ndama. Maana Samiri amemtengeza ndama kwa vitu viwili, kwa dhahabu iliyochomwa, kisha dhahabu ile baada ya kuwa ishayayuka, Samiri alikuwa katika mfuko wake ana mchanga. Mchanga huu aliuchukua kutoka kwenye athari ya farasi aliyekuwa farasi wa Jibril. Siku Jibril alayhi salam alipokuja kupiga bahari ile na kuipa amri ya bahari kupasuka, alikuja na farasi. Jibril yuko juu ya farasi akatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musa ikawa ni sababu akapiga na bakora yake, lakini aliyefanya kazi ni Jibril alayhi salam kwa amri ya Allah subhanahu. Jibril akarudi na farasi wake. Samiri akaliona tukio hili, akenda kwa yule farasi pale alipopita, akaona athari ya farasi, akachukua mchanga katika ile athari ya farasi akenda nao. Sasa ndio huu mchanga ambao ameuchanganya pamoja na ile dhahabu ilipokuwa tengenezwa yule ng'ombe. Kauli ya pili ya wanazuoni wa tafsiri wanasema ndio ikawa sababu ya kutoa ile sauti khuwar. Na hii ndio tafsiri ya Samiri yeye mwenyewe kusema faqabadhtu qabdhatan min athari rasuli, mimi Samiri nilichukua athari ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani Jibril. Akatoa siri. Kule mbele Nabii Musa alayhi salam alipambana na Samiri baadaye. Alhasili tunaendelea mbele, Allah azza wa jalla akabatilisha madai haya yote ya batili na ya uongo ya kwamba eti huyu sanamu aliyetengenezwa ni Mungu. Allah azza wa jalla anawauliza, kwani hawaoni ya kwamba Mungu huyu wakizungumza naye hawezi kuwajibu? Huyu Mungu hasikii, huyu Mungu haoni, huyu Mungu hazungumzi, huyu Mungu hana taharuki yoyote. Iliyoko kwa sanamu huyu ni lile sauti tu peke yake ambalo limewababaisha. Wala yamliku lahum darran wala naf'a, ni sanamu ambaye hamiliki kheri wala shari, hamiliki madhara wala manufaa kwao. Na usidhani ya kuwa Nabii Harun alayhi salam alikuwa pale alifeli kufanya kazi yake. La, usifikirie katika tukio hili tu wakati tunalizungumza ukajiuliza, kwani Harun aliyekuwa ameachwa pale nyuma alifanyaje? Mbona jamaa walifanya mambo haya na Harun yuko? Jawabu iko mbele. Walaqad qala lahum Harun min qablu, Harun kila asubuhi na kila wakati awaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, innama futintum bihi, huyu sanamu huyu ambaye mmedai kwamba ni Mungu, hii ni fitna kubwa ambayo mmefitinishwa kwa sanamu huyu. Wa inna rabbakumur rahman, Mola wenu nyinyi wa hakika na ukweli mwamjua ni Rahman. Fattabi'uni, jamani nifuateni mimi. Wa ati'u amri, nafuateni amri yangu mimi ambayo nawapa. Kama walimsikiza. Aya nyingine katika suratul A'raf kule yatuambia walikaribia kumuua. Yabna la ta'khudh bilihyati wala birasi inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil wa lam tarqub qawli. Musa alayhi salam alipambana na Banu Israila wenyewe, akamaliza, akamlekea ndugu yake Harun. Ewe Harun, ilikuwaje? Mimi nimekuachia masulia, nimekuachia amana, nimekuachia majukumu, baada ya mimi kuondoka wewe usimamie. Imekuwaje Harun leo narudi naona watu wasujudia sanamu ndama kwamba ndiye Mola wao? Harun alayhi salam katoa jawabu, mwambia ya ibna umma, ewe ndugu yangu, la ta'khudh bi rihyati wala bi ra'si, usiwe na hasira na mimi, usiwe na ghadhabu na mimi ukanikasirikia ukaona kwamba mimi sikufanya kazi yangu. La, Mimi ningelitoka hapa nikaja huko wewe uliko nikakupa habari, ningekueleza haya yanayoendelea, lakini niliogopea ya kwamba lau nitaondoka mambo yatakuwa mabaya zaidi. Wewe utaniambia mbona umerudi basi ukaacha watu kule bila msimamizi, na mbona hukufata amri yangu nilipokuambia baki? Ndio mimi nikabaki. Inni khashitu, hilo ndilo ambalo mimi niliogopea. An taqula faraqta baina bani Israila, mbona umewaacha bani Israila peke yao? Walam tarqub qawli, na mbona hukufuata amri yangu nilipokuambia ubaki? Ndio mimi nikabaki. Ningelikuja kukupa mashtaka. Mtu wa tatu, Musa alayhi salam alifanya kesi na kila mmoja. Watatu ni Samiriyu. Sasa ma khatbuka ya Samiri, ewe Samiri, hebu njoo hapa. Wewe una shida gani? Balaa gani hii umeleta? Upotofu huu umeutoa wapi? Hebu nieleze. Ma khatbuka ya Samiri. Samiri ajibu asema, basurtu bima lam yabsuru bihi, mimi nimeona mambo ambayo hawa jamaa hawakuyaona. Nimeona nini? Yule farasi yule aliyekuja siku Jibrili alipokuja kupasua bahari, yule farasi mimi nilimuona, hawa jamaa hawakumuona. Faqabadtu qabdatan min athari rasul, alipoondoka Jibril na farasi wake, nikenda pale alipokanyaga yule farasi, nikachukua mchanga ule mchanga nikaja nao nikauchanganya pamoja na dhahabu iliyochomwa, kamtengeza huyu tamu. Fanabathtuha, na haya yote niliyafanya. Fakadhalika sawalat li nafsi, ni nafsi yangu ilinituma, hakuna mtu ananiambia. Hiyo ni nafsi yangu imeniambia nifanye hivyo. Ndugu Waislamu, Qur'ani inaendelea mbele kutupa hukumu ya kila mmoja katika hawa Banu Israila. Hukumu yao ikatoka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya. Ikatoka hukumu ya Allah Azza wa Jalla kwamba wote walioabudu ndama wakitaka kutubia ni wajiue. Walioabudu ndama, kila aliyemsujudia sanamu aliyetengenezwa na Samiri akitaka kutubu, ashajua makosa yake, achukue silaha ajiue. Samiri, inna laka fil hayati an taqula la misas. Kuanzia leo hii ukiondoka hapa, hakuna mtu anaruhusa kuzungumza na wewe mpaka ufe. Hakuna mtu atakayeamiliana na wewe wala kukushika wala kukuamkua. La misasa, kuanzia leo hakuna atakayekugusa. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, wewe una mauidi na Allah azza wa jalla siku ya kiyama, mauidi hiyo haitoanguka. Na huyu Mungu wako uliomtengeneza, wandhur ila ilahika, mtizame huyu sanamu wako uliomtengeneza. Wandhur ila ilahika, uliomtengeneza huyu sanamu, mwangalie, tutamtia katika maji na tutamchoma. Dhalta alayhi akifan lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, tutamchoma kisha tumtie katika maji apotee kabisa. Ikhwata al-iman, hiki ndicho kisa cha Samiri katika uhai wa Nabii Musa alayhi salam. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, ikhwata al-iman, ilikuwa khutba ya pili ni makhsus ya kuzungumzia mazingatio na mafunzo yaliyoko katika kisa hiki. Ni mazingatio makubwa mno, Ni mafunzo mazito mno ambayo yanapatikana katika kisa hiki kikubwa kilicho ndani ya Qur'an, kimeelezwa katika vitabu vingi vya tafsiri ambavyo ni muhimu sana Muislamu kuyajua. Walakin kwa sababu ya wakati umemalizika na nina taarifa ya kwamba leo hapa msikitini tuna janaza, kwa hivyo sipendelei kuendelea tena zaidi kwa sababu ya shughuli ya kumshughulikia ndugu yetu maiti aliyoko hapa, Allah amrehemu, tuweze kukamilisha wajibu mwingine. Kwa hivyo tutasimama hapa, asa na laala Allah subhanahu wa ta'ala kitujalia muda siku nyingine tutakuja kuyazungumzia mazingatio na mafunzo na masomo ambayo Muislamu anayasoma na kujifunza kutokamana na kisa hiki chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة جميعا وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في أرض فلسطين. اللهم انصرهم في غزة. اللهم انصرهم على أعدائك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود الغاصبين الظالمين. اللهم انصرنا وانصر المسلمين في كل مكان إنك سميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.